Hizi zichanwe haraka kuokoa nani, zimechana tangu juzi.
Umechana lini? Sasa juzi, kwa sababu mnajua tuna ziara hapa, nataka kwa nini ilikwama huko nyuma? Yaani hapa pana shida, hospitali inakwama. Sasa tunataka kujua kwa nini inakwama. Yaani kuuliza hapa nataka nijue wapi shida. Kwa sababu sisi nakumbuka tulikaa pale tukaagiza kama kamati kwamba mwende mkabebe, na mkabeba kweli mkazipeleka. Sasa kilitokea nini? Mmesema usafiri. Mbona madirisha yamekuja?
Tatizo ile gari, ile trekta ilikuwa ni ndogo. Hata jana ilitakiwa ilete mzigo usiku, lakini haikutosha.
Maana tumekuja sisi imeshapita muda, si ndio?
Samahani mwenyekiti, wakati trekta inaleta madirisha hapa, nilikutana na dereva na nilikuwa naye. Alibeba madirisha 23 ambayo kwa uwezo wa ile trekta mbao hizo ngapi ambazo zitakuja kumalizia hapa zingeweza kubebwa, wala sio swala trekta ilikuwa ndogo. Wewe labda useme tu kwamba mlikuwa mjachana bado, lakini sio kwamba trekta ilikuwa ndogo.
Jana dereva alisema trekta imebakia mbao 100 tu.
Niambie mfawizi, shida nini? Niambie.
Yaani shida sisi ni madokezo kutoka kwa mainjinia.
Shida nini?
Sasa madokezo yanacheleweshwa kufanya sisi malipo.
Kupelekwa wapi?
Kwa mfano hiyo la mbao hizo 100 hizo liliombwa muda mrefu kidogo.
Engineer, dokezo wewe umeandika lini?
Hili dokezo ambalo
Umemsikia amekwambia shida nyinyi mnachelewesha
nimemsikia, ila kuna tofauti kidogo kati ya hilo dokezo la kwanza la mbao za kuchana na hili la sasa hivi. Hili lililokuja sasa hivi ni kwa ajili ya PVC za nje, sio za brandering. Kwa hiyo tokea muda hizi mbao zimeondoka mpaka sasa hivi nafikiri zaidi ya wiki 3 zimepita. Kwa hiyo kama kuja nani hizi mbao za kuchana zingekuwa.
Plaster na hiyo kuweka gypsum na mahusiano?
Vina mahusiano, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwamba anayeweka huko na anayeweka huko.
Ndio huyo huyo, kwa sababu hakuna fundi ambaye amekaa idle hana kazi. Kazi inaendelea kufanyika, kwamba akihitaji gypsum board zake kesho tunampatia, kwa sababu ziko sasa hivi zitafika muda wote.
Tulizihitaji tangu Jumapili na hazipo.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie
Kwa sababu hoja iliyokuwepo mpaka mkoani ilikuwa ni kwamba jengo halijakamilika kuchapia. Kwa maana tukasema tuharakishe ili kuanzia kodi ya kuchapia jengo.
Ngoja nikwambie. Yaani mnachokisema kwanza mpaka nikitolee ruhusa hizo gypsum unazoziongelea wewe.
Ndio mwenyekiti. Ndio.
Mimi najua gypsum za hapa hazijafika. Kwa hiyo msinidanganye.
Ni sahihi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, gypsum tuliagiza Dar es Salaam. Hizi gypsum tuliagiza ikiwa pamoja na mabati na rangi kwa upande wa Ngongowele. Lakini hapo tutumia advantage wakati tunaagiza vifaa vya COVID. Tukaambiwa, nikapewa orodha ina bati, ina rangi, ina gypsum, ina tiles. Bati kwenye dokezo la mkurugenzi, kwenye dokezo la uhandisi.
Orodha hiyo amekupa nani?
Kwa maana ya kwamba tukinunua Dar es Salaam tuliweka kwenye magari yale moja kwa moja yanakuja Liwale kwa maana vifaa vya COVID. Tukafanikiwa kwenye mabati, tukafanikiwa kwenye rangi. Na zikaja on time pamoja na vile vifaa vingine vya COVID. Tukawa tumelipa gypsum. Gypsum unakopatikana na hivi vingine vinakopatikana ni viwanda viwili tofauti. Kwa hiyo lile gari ambalo litegemea kwamba libebe hizo gypsum, kwa sababu ya changamoto ya COVID likaanza kupakia vifaa vya chuma, pia chuma kapakia rangi juu. Kwa hiyo ikashindikana kufika kubeba zile gypsum, manake zilipasuka na ile mikanda. Ndio maana vikabaki da. Baada ya hapo nilitoa taarifa kwamba hivi vifaa vimebaki da, tujavichukua, vitachukuliwa. Ninachoamini kwa sababu wakati ujenzi wakati ule ulikuwa bado chini, hakikupewa priority. Yaani priority ilikuwa ni kwamba tukienda kuchukua gypsum basi tuchanganye na vifaa vingine vidogo vidogo ikiwepo tiles, ili kwa sababu tunagharamia kuleta hapo vije kwa pamoja. Ndicho kilichotokea hapo katikati.
Inatuchelewesha. Sawa?
Naelewa mimi.
Unatuchelewesha. Lazima nikwambie ukweli. Mzunguko wako unaponiunganisha na MMI, mimi sioni kama MMI anaingiaje pale.
Nimesema tu sababu kwa nini tumeenda kununua kule bati.
Sioni. Unaenda kununua 12,700, Liwale 17,000 au 18,000, unaokoa 5,000 sawa. Lakini usafiri ukupata umeziacha, umeokoa nini? Wewe mwenyewe umekaa huko kwenye padiem, umelipwa na padiem ya serikali, umeokoa nini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, wala sijalipwa hata senti 5.
Kwa hiyo hutolipwa.
Sijasema hivi. Nimesema
Ukilipwa unalipwa na hela ya nani?
ya serikali.
Sasa umeokoa nini ulichokufuata kule? Kwa nini usipige mahesabu ya haraka haraka ununue Liwale uokoe hiyo hali?
Mheshimiwa
Sasa umeokoa hii kipi milioni 1, lakini muda saizi hatuna gypsum hapa.
Mwenyekiti, nakubali yote unayosema.
Hatuna gypsum hapa, kituo hakiendi.
Jana niliuliza mkaniambia hata blundering bado ile pale, nimeikuta blundering yote pale. Maana yake anakosa kugonga kule juu. Mmetuchelewesha. Huu ni ukweli, lazima nikuambie. Mnatuchelewesha halmashauri, mnatuvuruga kabisa. Kwa kasi hii ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hatuwezi kwenda. Hatuwezi kwenda kabisa kwa sababu muda unakwenda, kituo kinachelewa, sehemu ya manunuzi inaenda. Agizo la kwanza la kuu mmepinga, agizo la pili la kuu mmepinga, hili la tatu la kuu bado mko pale pale mnazunguka, tuelewi kituo kinaendaje. Sasa OCD huyu bwana akatoe maelezo ya kina kwako, ya kina, alafu kesho tutamjadili tuone ufanyaji kazi wake au niridhishi huyu bwana. Sawa?
Sawa.
Huyu akae masaa 24 tu kwa adhabu, kwa sababu anaonekana hajui wajibu wake huyu.
Sawa.
Huyo, sawa?
Sawa.
Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Na huyu akae masaa 24 kwa sababu amekosea, wanatusumbua kwa sababu watuone 5,000 imfanye yeye aturudishe sisi kwa tangu tarehe 26 mpaka leo 5,000. Masaa 24 hawa. Ila huyu akatoe maelezo ya kina, aturidhishi utendaji kazi wake.
Sawa.
Alafu tunamjadili kesho kwenye kamati ya ulinzi tuone anatosha kufanya Liwale au hatoshi. Kwa sababu mimi sioni kasi yake hainiridhishi. Tunakwenda tunarudi, tunabembeleza wao tu. Kikao cha tatu tunabembeleza wao tu. Anatuchezeshea kituo cha afya, wanatuzungusha tu, wana relax tu. Haipo. Kwa kasi ya Mheshimiwa Rais ya kutoa hela, hatuwezi kwenda na manunuzi ya hivi. Hatuwezi kwenda. Na hawa mainjinia, natoa onyo la mwisho baada ya hapo, na wewe mtumishi, baada ya masaa yako 24 ubadilike. Usipobadilika nawachukulia hatua dhidi ya hii niliyoichukua. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana? Mwambie mhandisi wako. Tumeelewana OCD? Hatuwezi kuwa kamati ya ulinzi inachezewa namna hii. Kila siku tunachezewa tu. Sisi tunapelekwa kama kinani. Lazima waheshimu. Hiki ni chombo kikubwa. Kinapotoa maelekezo lazima kiheshimiwe. Mkurugenzi, timu yako hainiridhishi. Hainiridhishi. Haiwezi kutoka hapa ukapiga mahesabu 12,000, 13,000 gypsum ukaacha hapa. Leo nisipotoa agizo mimi la kutumia gypsum zilizokuwepo huko, manake kituo kimelala. Hatujui lini tunajenga kile kituo. Hatujui. Kama hatuna hizo zilizokuwa huko tunafanyaje kazi? Wiki moja nataka wiki moja baada ya hapa kituo kinaenda. Mfundi nafikiri unapewa maelezo hayo, gypsum mumpatie kesho. Hizo mlizoziweka na hizo zingine zifike ndani ya wiki hii, wiki tuone hizo zingine zimeshafika. Na huyu apewe ili atekeleze kwa kasi kubwa, tumalize hicho kituo. Tumechoka na hizi hadithi. Wananchi wanasubiri kituo. Hatuko tayari kuendelea kudharauliwa kamati ya ulinzi tena. Kesho tutamjadili tuone hatima. Lakini pia tutajadili na wengine tunaweza tukawakamatia humo.